Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na update hii bwana inamuhusu moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava hapa Tanzania. Huyu si mwingine bali ni hitmaker wa wimbo wa Leo Leo. Namzungumzia The African Princess au NANDY. So ni kwamba NANDY kuna mambo mawili makubwa yamemkuta kiukweli. Na nikisema makubwa ni makubwa sana kwa sababu katika vitu ambavyo ni vya muhimu kwa binadamu kwa ajili ya kumletea furaha mtu kwa sasa hivi, mojawapo unaweza tukazungumzia swala zima la kipato na pia vile vile mahusiano pia yanaweza yakamletea mtu furaha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kama sekta hizo zikiwa zimeyumba, basi binadamu wa sasa hivi unaweza ukakosa furaha hususan ukiwa kama kijana. So hizo ndio aspect ambazo zimepata pigo katika maisha ya NANDY. Naweza nikasema kwamba katika career yake ya mziki na pia vile vile katika issue nzima ya mahusiano. Bila shaka kama umepita mitandaoni utakuwa umeshakutana na hizi posti kusema kwamba NANDY ameachana na BILLNAS, na hayo yote ni yeye mwenyewe NANDY ndiye aliyefunguka. So NANDY amefunguka kuhusiana na situation hiyo, lakini na watu wamehisi kama vile amesema hivyo kutokana na issue nzima ya ku replace ile kiki ya Harmonize kuzima kidogo ili yeye pia aweze kuachia kazi yake ya video na Mopao. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wamehisi. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba NANDY ameamua atangaze hivyo kwa lengo la kuhakikisha kwamba anapata attention aweze kuachia kiki. Watu wamehisi hivyo. Ukipita Instagram, tumepita huko Instagram tukakutana na baadhi ya posti ambapo kuna posti ambayo alikuwa ameiweka NANDY, na tunafahamu kabisa kwamba NANDY ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wana jeshi la mashabiki, yani ana mashabiki wengi sana. Yani ni mtu ambaye kiukweli ana mafanikio makubwa sana, na kutokana na mafanikio yake kuwa makubwa ni kutokana na issue nzima ya kuwa na mashabiki wengi, na ndio maana hata tunaona anapata endorsement deals nyingi zaidi kwa upande wa wanawake ambao ni wako katika game ya Bongo Flava. Basi NANDY ni moja kati ya watu ambao wanapata madili, yani amekuwa ni balozi wa makampuni mengi mno. So kutokana na hilo basi ni kwamba moja kati ya mashabiki walikuja kuweka maoni yao katika moja kati ya posti za NANDY, ambapo huyu hapa alikuja tu kuonyesha the way anavyojisikia kuhusiana na NANDY, yani the way anavyojisikia, jinsi gani anavyomkubali na kumpenda. So Karina Marapachi anaitwa hivyo huyu mwanadada alikuja kucomment. Tunafahamu kabisa kwamba couple ya NANDY na BILLNAS imekuwa ikifahamika kwa muda mrefu sasa hivi, ni takriban miaka kadhaa imepita, kila mtu anafahamu kwamba wawili hawa wako pamoja, wanapendana, wameshapelekeana mpaka barua na vitu vingine kama hivyo, inaonyesha kwamba wako serious na mahusiano yao. So kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba hawa ni kama vile mke na mume, kwa sababu walikuwa mpaka wanaishi pamoja. Kwa hiyo huyu hapa, huyu Karina Marapachi alikuja akacomment hapa katika post ya NANDY akaandika kwamba Mrs BILLNAS love you more, yani ikiwa inamaanisha kwamba mke wa BILLNAS na kupenda zaidi, yani Mrs BILLNAS love you more. So kilicho happen hapa bwana ni kwamba NANDY alikuja akajibu hii comment official NANDY mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani akaunti yake ile ile ambayo iko verified, akaja akajibu hii comment na kuandika kwamba Karina Marapachi, akaandika pale, yani ali replay hiyo comment akaandika kwa herufi kubwa single, alafu kisha akaweka emoji fulani hivi kama mtu amechoshwa, yani na mwendo, au kama mtu vile anatapika, kuna emoji fulani hivi alikitumia hapa. Kwa hiyo yani kama vile amechefuka. So amemaanisha kwamba yuko single na amechefuka, na hilo jina labda hapo la BILLNAS. It means kwamba wawili hawa wamegombana vibaya mno kiasi kwamba NANDY hataki kabisa kusikia habari za BILLNAS. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So kutokana na hiyo posti kusambaa mitandaoni, kama kawaida watu wakaja kudondosha maoni yao kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zinazungumzwa zaidi, yani ambayo inazungumzwa zaidi ni moja kati ya topic ambazo zinazungumzwa zaidi kutokana na kwamba issue nzima ya NANDY kuachana na BILLNAS. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba huyu hapa anafahamika kwa jina la Mfuga Code Insta ameandika kwamba single gani tena? Si kuna single moja tu mjini, single ntambalike ama? Wameuliza hivyo. Wema Advocate amesema kwamba kiki, huyu ameandika kwamba hapa hizi ni kiki.
Zitawaua, kiki zitawaua watu hapo, mna mwenyewe hamna mwenye jeuri ya kumwacha mwenzie, yani kwamba nyinyi wote hamna mwenye jeuri ya kumwacha mwenzie, kwamba yani NANDY hana jeuri ya kumwacha BILLNAS. So huyu hapa anaitwa Mami Mustahir amesema kwamba bila kiki hawaendi hawa. Huyu hapa anaitwa Call Me Resi Resli amesema kwamba nyimbo mpya. Yani kila mtu amehisi kabisa kwamba issue ya kusema kwamba NANDY yuko single si ya kweli, na inavyoonyesha ni kwamba labda kutakuwa na nyimbo mpya, na ndio maana wanatengeneza kiki, yani stunt, ili watu waanze kuwafuatilia kiukaribu zaidi waweze kuachia kazi. Huyu hapa anaitwa Murad Dalali amesema kwamba wanataka kuachia video ya NANDY na Koffi leo leo, waja na kiki hii. Alafu ameweka emoji nyingi sana za kucheka. It means kwamba watu wanahisi kwamba NANDY anataka kuachia ile video ya yeye na Koffi. Hivyo basi ameamua atangaze au aweke hizo update kwamba yuko single, wameachana na BILLNAS ili watu washtuke, ili aweze kuachia kazi iende. So hii yote ni kutokana na issue nzima ya tunaweza kusema kwamba Harmonize na Kajala wana effect mojawapo katika hii situation, kwa sababu sasa hivi watu wote wanawafuatilia zaidi kapo ya Harmonize na Kajala. Kwa hiyo NANDY anajaribu kuvuta upepo, kukatisha kidogo ule upepo ili na yeye pia aweze kuachia kazi yake. Tunafahamu kabisa kwamba ameshaachia audio ya Leo Leo featuring Koffi Olomide, lakini bado hajaachia video. Bila shaka huu ndo ujio wa video na kuja hivyo kwa maandalizi ya stunt au kiki namna hii. So kuna mtu amesema kwamba bila kiki NANDY atoi video, huyo anaitwa Benny United. Kuna anaitwa Chance Me amesema kwamba video mpya inatoka soon. Kuna mtu mwingine akasema kwamba huyo akaja akacheka sana afu akaandika serikali ikataze kiki. Kuna mtu anaitwa iCute Bernadita ameandika kwamba itakuwa ngoma mpya. Kuna mtu mwingine anaitwa Marco Rebele amesema kwamba hapo inatafutwa video ya leo leo. So hicho ndo kitu kime happen. Official Lavi ameandika kwamba wasituchanganye, si wamesema tu wanataka, wasiwaseme tu wanataka kuachia video. Kuna mtu ameandika hivyo. So ni kwamba watu wengi sana hawajaamini issue ya kusema kwamba NANDY yuko single, ameachana na BILLNAS. So watu wengi sana wamekuja waka crash hiyo topic na kusema kwamba wawili hawa bwana hawawezi kuachana kwa namna yeyote ile, ila wamesema kwamba wameachana kwa ajili ya kuja kuachia kazi yao mpya ya ili NANDY aweze kupata chance ya kuachia kazi yake mpya, kwa sababu sasa hivi tunajua kabisa kwamba anaye trend zaidi mitandaoni ni Harmonize na Kajala. Kwa hiyo kutokana na hilo basi inabidi NANDY avute kidogo upepo upande wake ili watu wampe attention aweze kuachia kazi, kwa sababu hata kazi iliyopita ile ya audio ni kwamba haijazungumziwa, haijapata airtime ilivyopaswa kutokana na issue nzima ya kwamba watu wengi sana walikuwa wako busy na songo mbingo na ndombolo ambazo zilikuwa zinaendelea katika mahusiano ya Kajala na Harmonize kipindi kile Rayvanny alivyovujisha video. So watu wengi sana wamehisi hii ni kiki. Je, wewe unahisi kwamba ni nini? NANDY kweli ameachana na BILLNAS au ni kiki inatengenezwa tu kwa ajili ya wao waweze kuachia, ili NANDY aweze kuachia video yake ya leo leo pamoja na Koffi Olomide? So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.